Kama una umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea na unaniambia unapenda filamu halafu huzijui filamu za American Ninja, basi kuna majibu mawili katika hili. Yawezekana hukuishi mazingira yenye runinga wakati wa udogo wako au hukuwa na mapenzi na filamu. Kila mmoja anazifahamu filamu za American Ninja. Filamu hizi zilitikisa sana miaka hiyo. Wengi tulimpenda nyota wa filamu hizo aitwaye Michael Dudikoff, wenyewe tunamuita American Ninja. Ni miaka mingi imepita, yawezekana hata ulishamsahau, lakini leo hapa Bongo Fasta ninamrudisha mbele ya macho yako. Tutafahamu historia yake, yuko wapi hivi sasa na kwa nini hatuoni kazi zake nyingi. Nasemaje? Like video hii mapema kwa kuwa nina uhakika lazima utaipenda. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla hatujaenda mbali, wacha nikukumbushe kidogo kuhusu filamu ya American Ninja. Na kwa kuwa zipo filamu nne zenye jina hili, tutaiongelea filamu ya kwanza ambayo ndio wengi tuliiona na wengi tuliipenda. Filamu hii inamhusu kijana aitwaye Joe Armstrong ambaye baada ya kutenda kosa anafikishwa mahakamani. Badala ya kutumikia kifungo chake jela, anaamriwa na hakimu kwenda jeshini, hivyo anapangiwa kituo cha kazi huko Ufilipino. Akiwa huko anaishia katika mapambano na kundi la maninja la Black Star Order, lakini pia anamwokoa mtoto wa mkubwa wake jeshini asitekwe na kundi hilo. Baada ya hapo mtiririko wa matukio unaendelea huku kichapo kikitembea kila baada ya dakika 5. Kwa sasa wacha tuangalie maisha binafsi ya Michael Dudikoff au tuseme American Ninja, kisha nitakurudisha kwenye mambo unayotakiwa kuyafahamu kuhusu filamu hizi za American Ninja. Mwigizaji huyu anaitwa Michael Joseph Stephen Dudikoff Jr. Alizaliwa mnamo tarehe 8 Oktoba mwaka 1954. Baba yake aliitwa Michael Joseph Stephen Dudikoff Sr. Alikuwa akifanya kazi katika jeshi la Marekani kabla ya kukutana na mkewe aitwaye Rita Teagarden, mpiga piano mwenye asili ya Kanada na Ufaransa. Wanandoa hao walihamia California ambako walipata watoto watano na Michael Dudikoff Jr. alikuwa mtoto wa nne. Baadaye wazazi hawa walianza kuona tatizo fulani kwa mtoto wao, hivyo wakampeleka hospitali ambako aligundulika kuwa na ugonjwa wa dyslexia, ugonjwa ambao mtu anapata shida kusoma maandishi, anaweza kuona ukungu au akaona maandishi katika namna ambayo hawezi kuyasoma vizuri. Lakini hilo halikumzuia Michael Dudikoff kusoma. Hivyo baadaye alijiunga na shule iitwayo West High School iliyopo Torrance, California. Baada ya kumaliza akajiunga na Harbor College ambako alisoma saikolojia ya watoto. Mpaka hapa sijakueleza lolote kuhusu kijana huyu kuwa na kipaji cha kuigiza tangu mtoto, na hii ni kwa sababu hakuwahi hata siku moja kuwaza kuwa atakuja kuwa mwigizaji. Wazazi wake hawakuwa matajiri na ukizingatia wana watoto watano, hivyo kuna mambo ilibidi mtoto ajisimamie mwenyewe. Hivyo Michael akiwa chuo alikuwa akifanya kazi ya muda katika hospitali ya watoto waliofanyiwa ukatili mbalimbali, lakini pia alikuwa mhudumu, yani waiter, katika moja ya migahawa iliyoko huko California. Siku moja akiwa mgahawani hapo, Michael alitakiwa kutoa huduma kwenye meza ambayo kuna mtu alikuwa amekaa. Mtu huyu anafahamika kama Max Evans. Alikuwa amekaa na modo kadhaa, na mtu huyu alikuwa ni mhariri wa jarida la fasheni liitwalo Esquire. Kwa kuwa Michael alikuwa ni mtu wa mazoezi na kunyanyua vitu vizito, mwili wake ulikuwa umejitengeneza vizuri sana. Hivyo Max alipomwona akasema moyoni, kijana na kitu, lazima atafika mbali. Akamwalika Michael kwenda kutembea kama modo katika maonyesho yaitwayo Newport Beach Fashion Show. Michael alisita kwa kuwa hajawahi kufanya kazi hiyo na wala hana uelewa nayo, hivyo akaenda kuomba ushauri kwa mama yake. Bahati nzuri mama yake akamruhusu na kumpa baraka zake, hivyo huo ukawa mwanzo wa Michael kufanya kazi kama modo. Kutokana na muonekano wake mzuri, Michael hakupata tabu kutoboa katika ulimwengu wa fashion. Akaanza kupata deals, hatimaye akapata wakala ambaye alikuwa akimsimamia, na hapo ndipo akaanza kupata kazi za matangazo ya brandi kubwa kama vile GQ, Calvin Klein pamoja na Coca-Cola. Akiwa mwishoni mwa miaka yake ya 20, akawa tayari mzoefu wa kusafiri katika matamasha ya kimataifa ya fasheni. Na ukumbuke mpaka hapo hakuwa ameingia katika masuala ya filamu. Siku moja akiwa katika photoshoot, Alikutana na mtu mmoja aitwaye Sid Craig ambaye alimkaribisha kufanyiwa majaribio kwa ajili ya kuigiza katika tamthilia Dallas. Michael alifanya vizuri na akapata nafasi hiyo, na hiyo ikawa mara yake ya kwanza kuigiza na ikawa mwanzo wake wa kuonekana katika luninga. Kutokana na muonekano na uwezo wake, alianza kupata kazi za kuigiza uhusika msaidizi katika tamthilia na filamu mbalimbali. Siku moja akiwa location wakirekodi tamthilia, rais wa kampuni ya Paramount Studio alifika eneo hilo na alipouona uwezo wa Michael Dudikoff, mara moja akaamua kumpa mkataba. Kuanzia mwaka 80 mpaka 85 akiwa chini ya Paramount Studios, Michael Dudikoff alianza kuonekana kwenye filamu na tamthilia mbalimbali. Na jambo la kushangaza ni kuwa kazi nyingi zilikuwa za vichekesho na hazikuwa zikimpa umaarufu mkubwa au kuwa nyota wa filamu kama alivyokuja kuwa baadaye. Mwaka 1985 bahati inamdondokea. Kuna kampuni binafsi itwayo Cannon Group walikuwa wameandaa filamu fulani ya mapigano na walitaka aigize Chuck Norris, lakini mwamba huyo akakataa kwa kuwa filamu hiyo Sterling alitakiwa kufunika sura yake sana ili kupata muonekano wa kininja. Hivyo baada ya Chuck Norris kukataa kazi hiyo, ilibidi waandaaji watafute mwigizaji mwingine, hivyo wakaita watu wagombanie nafasi hiyo. Waigizaji zaidi ya 400 walijitokeza. Baada ya kuwajaribu wote, mmiliki wa kampuni hiyo pamoja na mwandaaji wa filamu hiyo Bwana Menahem Golan pamoja na mwongozaji wa filamu hiyo Bwana Sam Firstenberg kwa pamoja walikubaliana kuwa Michael Dudikoff atafaa kwa nafasi hiyo. Walimkubali kiasi kwamba wakakubali kumchukua mtu ambaye hajui kabisa mapigano, ilhali filamu yao inatakiwa mtu anayeweza kupigana. Lakini walipata ujasiri zaidi baada ya choreographer, yaani mtaalamu wa mapigano ambaye aliandaliwa ili kumfundisha mwigizaji namna ya kupigana katika filamu hiyo, kuwaambia kuwa kwa anavyomuona Michael Dudikoff ataweza kuhimili michezo hiyo. Hivyo mpaka wanaanza kuigiza, Michael Dudikoff hakuwa na uwezo kabisa wa kupigana na wala hakuwa na ujuzi wa namna hiyo. Filamu hiyo ilikuwa na bajeti ya dola milioni 1 ambayo ni makadirio ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Filamu hiyo pia ilifanya vizuri ulimwenguni kote, ikapata mauzo ya dola za Kimarekani milioni 10. Filamu hii pia ilipendwa sana Urusi, na hii ni kutokana na kuwa iliwekwa katika mfumo wa VHS na jina la Dudikoff lilifanana sana na majina ya watu wa Urusi. Lakini pia ilikubalika sana India na ikapewa jina la Commando. Mafanikio ya American Ninja namba 1 yalifanya waandaaji kutengeneza namba 2. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa licha ya faida kubwa walioipata kwenye American Ninja namba 1, walipunguza bajeti kwenye American Ninja namba 2. Kutoka dola milioni 1, bajeti ilishuka mpaka dola 350,000. Na kutokana na bajeti hiyo, filamu hiyo ilirekodiwa Afrika ya Kusini. Ulipofika wakati wa kutengeneza American Ninja namba 3, Michael Dudikoff alikataa, na hii ni kutokana na kuwa hakukubali sera za ubaguzi wa rangi za Afrika ya Kusini. Hivyo katika filamu hiyo mwigizaji huyo hajaonekana. Lakini ilipofika wakati wa kutengeneza American Ninja namba 4, Michael Dudikoff alikubali na akaonekana katika filamu hiyo ambayo ndio ilikuwa ya mwisho katika mtiririko huo. Kwa wengi Michael Dudikoff ni kama alipotea hivi, na wengi hudhani aliacha kuigiza. Ukweli ni kuwa katika miaka ya 80 mpaka 90 alionekana kwenye filamu nyingi sana za action na alikuwa ni moja ya vinara ambao wanaongoza katika filamu hizo, lakini baadhi ya filamu alizofanya hazikufanya vizuri. Mwaka 2003 Michael Dudikoff aliingia katika biashara ya nyumba, yani real estate, na amekuwa akifanya hivyo mpaka leo. Mara ya mwisho kuonekana kwenye filamu ilikuwa ni mwaka 2018, lakini wengi hawazijui filamu hizi kwa kuwa si zile zenye bajeti kubwa wala zilizofanya vizuri sana sokoni. Kulikuwa na fununu kuwa Michael Dudikoff anaweza kuonekana katika filamu ya The Expendables namba 3, lakini haikuwa hivyo. Lakini wapenzi wengi wa filamu wanadhani alistahili kuwepo, na wengine wakafikia hatua ya kutabiri kuwa Michael Dudikoff atakuwepo katika filamu ya Expendables namba 4. Mwaka 2004 Michael Dudikoff alifunga ndoa na mwanamke aitwaye Belle na pamoja wamepata watoto watatu, huku wawili wakiwa mapacha wa jinsia tofauti. Niambie kwenye sehemu ya comment ni mwigizaji gani wa zamani ungependa nikuletee stori yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.